Bokoi.
Vipi bro?
Safi mdogo wangu, vipi?
Mungu anasaidia bwana. Bwana, na hali ngumu ambayo hapa sielewi nifanyaje mshikaji wangu.
Mdogo wangu nishakwambia hapa mjini sio unalegea legea. Eh? Kila siku una changamoto, changamoto ndogo ndogo tu unamfuata kakako. Taka dogo. Yaani vitu vidogo vidogo unamfuata kakako.
Sasa hiyo kaka ni roho mbaya. Duniani hapa kuna Mungu na wewe bro. Wewe ndo kakaangu, unapopata matatizo si lazima nikuletee wewe mshikaji wangu. Wewe ndo kaka, ndo rafiki, ndo kila kitu.
Ah, hebu niambie.
Wewe matatizo yangu si yanaishia kwako. Au ulifikiri nimekuja kuomba hela hapa?
Okay, niambie tena.
Bro, mimi nina mtihani unajua sio mdogo hapa nilipo. Nipata mtihani sio mdogo, yani nikikwambia
Hebu niambie. Shida ni nini?
bro, unajua usiku saa 8 ile, sijui saa 8, sijui saa 9 ile nimeamka. Mi bro, nini sikwambie, nisikufiche bro, mimi nimepitiwa na popo bawa jana.
Eh?
Popo bawa jana bro.
Mdogo wangu haya mambo sio ya kusema hivi barabarani. Unapiga kelele unapayuka hivi barabarani, haya mambo ya aibu.
Mimi nataka nije nyumbani tuongee. Sasa wewe unafikiri nafanyaje hapa tumekutana hapa?
Nisikize mdogo wangu. Haya mambo ni ya aibu. Yaani aibu.
Vipi ile kauli ambayo wanasema kwamba usipowaambia watu linarudi tena?
Mdogo wangu, nisikilize mimi, kuwa gentleman, sawa? Kuwa gentleman. Yaani hata kama umeota, hili jambo hatuongei. Hata kama eti umeota kwamba eti baba amekuwa mzigo, hatuongei mdogo wangu. Wewe wanasema ukikaa kimya inakuja tena. Hiyo sheria haipo mdogo wangu. Hayo ni mambo tu ya kutia aibu. Mimi cha kukusisitiza. Sawa? Lala, amka kesho niletee majibu.
Kaka bwana utakuwa unitaki mimi. Nikilala kirudi tena ina maana unajua hapa nilipo nafikiria kwenda hospitali bro. Sasa nilale tena hivyo hivyo.
Ngoja nikuulize swali. Kuna mtu yoyote hapa mtaani umegombana naye?
Sasa popo bawa bro na kugombana na mtu inakujaje hiyo?
Ah, mambo sometimes yanakuwa kishirikina. Unaweza kukuta tu umegombana na mtu, yani umemjibu mtu vibaya, umemtukana mzee wa watu, mzee kaamua tu usiku naye aje ajilie utamu wake. Eh? Sasa
Lakini mbona I make sense bro? Yaani kugombana na mtu ndo sababu ya alafu kuna kama kuna mtu ambaye amenani hichi kitu.
nakwambia hivyo mdogo wangu kwamba nijue wapi tunaanzia kukusaidia sisi kama familia. Sawa, lakini liweke akilini, usimwambie mtu.
Mimi sina imani kwamba hiyo ndio fimbo ambayo naweza nikachapwa hata kama nimegombana na mtu. Bro, unajua kitu nilichokipitia sio kitu cha kawaida. Mimi nataka ushauri wako tu juu ya swala la kutangaza kwamba watu wanasema kwamba hiki kitu kikikupitia unatakiwa uambie watu. Sasa nimekuja nikwambie wewe, unaniambia kwamba nisimwambie mtu yoyote. Mimi nabaki na nani gani? Na likirudi tena si litaniua hili.
Mdogo wangu, hiyo sheria kaeka nani? Hiyo sheria ya kusema kupitia itarudi mara 4 mara 7 mara ngapi kaeka nani?
Hapo kwenye sheria sasa ndio mimi sijui inafanyaje.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu aliyeweka sheria na hakuna hiyo jambo kujirudia. Huyo mtu inawezekana wewe umemkwaza tu mtu, katika kumkwaza mtu naye akaamua kukuadhibu kihivyo.
Kwa hiyo nafanyaje bro?
Mdogo wangu, hii swala usimwambie mtu. Kikubwa wewe lala, sawa? Ukiamka utanipa majibu.
Bwana bila kulala bro, wewe una roho mbaya. Sasa nilale afu iweje?
Wewe lala mdogo wangu, nipe majibu kesho asubuhi.
Nirudie tena? Ah bro, mimi usinichanganye. Mimi kwa wewe mimi nishawahi kuambia una roho mbaya kishenzi bro. Mimi nirudiwe na hiki kitu ujue hapa nikisharudiwa mimi nishakufa ujue. Bro, wewe mimi sitaki ushauri wako bwana.
Kwa mboka dogo.